Kesho namuomba Mungu.
Wasimulie watoto wako mambo makuu. Nini Mungu anataka tusimulie watoto wetu habari za mambo mema yale ambayo Bwana alitenda katika maisha yetu. Sababu namba moja ni ili wasije wakamsahau Bwana Mungu wao watakapofaa, watakaposoma, watakapofanikiwa, watakapofanya biashara zikawapa pesa, watakaposoma wakapata elimu, watakapokula na kushiba, wasimsahau Bwana Mungu wao. Unasimuliaga nini kwako? Bwana tusaidie. Wewe unapelekaga ujumbe gani kwa wanao? Unapelekaga nini? Sababu ya pili, kwa nini tunawaambia watoto wetu na kizazi kipya habari za matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda maishani mwao, ni ili wasimkose Mungu wao, wasimtende dhambi Mungu wao, wasikosane na Mungu wao. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 3 mpaka 11, ule wa 11 anasema mambo haya yaliwapata wenzetu ili yawe fundisho kwetu sisi leo. Yaliwapata watu wa nyuma ili mimi na wewe tujifunze katika wao na tusianguke kwenye mtego ulionasa wao, sisi tusinaswe. Kama unataka wanao wasinaswe na yale mambo ambayo yamkini alikunasa wewe, wasimulie wema wa Mungu, uaminifu wa Mungu, fadhili za Mungu, rehema za Mungu, msamaha wa Mungu, uaminifu wa Mungu, matendo makuu ya Mungu, kazi za Mungu. Wape wasielewe. Sababu nyingine kwa nini tuambie watu matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda kwenye maisha yao ni ili imani yao ijengeke, waishi na Mungu kwa imani. Biblia inasema wengine kwa imani walizima makano ya simba, wengine kwa imani waliwapokea wafu wao, wengine kwa imani kuta za gereza hazikuwazuia, wengine kwa imani walitenda ishara na miujiza, kwa imani waliangusha falme, kwa imani shetani alikimbia mbele zao, kwa imani walitangaza habari njema, kwa imani hawakurudi nyuma. Wajenge imani yao, wamche Mungu siku zote. Hatujengi imani hewani, tunajenga imani katika neno la Mungu. Tunajenga imani katika shuhuda za mambo makuu Mungu aliyoyatenda. Mtu anaweza akawa na imani lakini aliyemwamini hana uwezo. Imani ni kitu kingine na uliyemwamini ni kitu kingine. Sisi tuna Mungu anayeweza yote. Lazima tuwe na imani katika huyo Mungu asiyeshindwa neno liwalo lote. Waliwaambia mambo haya ili wana wa Israeli wasije kamwe wakamwasi Mungu katika maisha yao, bali wasimame katika imani. Ni mlima uko mbele yao, watambue kwa imani mlima utaondoka. Ni vita iko mbele yao, watambue kwa imani anayepigana ni Mungu, sio sisi. Mungu yuko upande wetu. Kuna vita mbele zao, waone kuna Mungu anayewapigania. Kuna njaa mbele zao, waone Mungu ataleta chakula. Kuna jaribu mbele zao, waone kuna mkono wa Bwana utatutoa kwenye jaribu. Kila linalotokea mbele zao, macho yao yatazame juu kwamba yuko Mungu aliyewatunza baba zetu, atatutunza na sisi.